Anakuja mshikaji anaitwa anamjibu Alban Ware, anasema elewa, Yesu hakuja kutengua Torati, alikuja kuitimiliza, na Muhammad hivyo hivyo hakuja kuitengua Injili ila kuitimiliza. Ndo maana akaja na swala tano na muda ni ule ule. Kosa lako sio kuwa Mkristo, kosa lako ni kumkataa Muhammad na kupenda ibada zisiwe lazima ili ujiamulie mwenyewe. Hutaki kuwa chini ya sheria, unataka ujiamulie. Mfano mzuri, Biblia imekataza wanawake kuhubiri, kuongoza ibada, mkapuuza. Biblia imekataza kuvaa nusu uchi, mkapuuza. Biblia ikasema msile nguruwe, mkapuuza. Biblia imekataza kuzini, nyie mkaruhusu uchumba okay, Biblia imekataza kuzini, nyie mkaruhusu uchumba, kuishi pamoja kabla ndoa, bado mkapuuza. Yesu anasema baada yake watakuja manabii wa uongo, bado mnawasapoti. Biblia imekataza ushoga, Papa Francis akaubariki, na bunge la Ulaya likasema ni haki za binadamu, likiongozwa na Rais Trump, mtetea Ukristo duniani. Ushahidi Nigeria. Hamtaki kukubali ukweli, mna kasoro zaidi ya laki, na hii yote ni kwa kuwa hamtaki kumkubali Muhammad, kwa sababu mkimkubali Muhammad mtabanwa na mtaacha dhambi nyingi ambazo ni mapenzi yenu, mfano kwenda kanisani uchi. Usiogope kwa sababu ushoga, kwa sababu ikiwemo kwenda kanisani uchi na ushoga, kwa sababu Ulaya wanatoa hela kwa mashoga na kadhalika, ila hii dunia ina mwisho. Mwamba amevurugwa. Alichokiongea ni point. Usipoangalia kwa jicho la dini dini, alichokiongea ni point sana.